Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuwa kabisa hapa mbele yenu, mbele ya mikrofoni ya Holly Official number one kabisa, nikiwaambia kabisa muponde subscribe wengi sana, mufanye share, mwangalie video zetu mpaka mwisho kabisa, maana tunawaletea habari mbalimbali kabisa za siku ya leo. Leo tariki 11 mwezi wa kwanza. Walizani kwamba wamefunga lakini hawafunge kinywa. Yaani Kolomboka ni ule ule tu ambaye hajabadilika kabisa, ni yule yule kabisa ambaye anaendelea kuwa pembeni yako muda wote ule ambao utakayemtaka kabisa. Kolomboka, mimi niko hapa, yaani niko tu hapa kwenye udongo wetu kabisa, niko tu tena, niko tu kabisa, ambapo kabisa Kolomboka anaendelea kabisa kusema ya kwamba wandugu zangu walizani kwamba watatuzimisha, kumbe hawawezi kutuzimisha. Sisi tuko tu, ni vile kabisa nawaambia, na nikiwaambia tu ya kwamba mambo inaendelea kuwa mambo matamu sana kwetu kwenye Josue TV. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Kitu gani kinachoendeka hapa? Kwanza tunatoa shukurani zetu kwa watu wote ambao wanaendelea kutupatia pole kwenye Josue TV groupe, na wale ambao wanaendelea kuandikia message wakituambia ya kwamba pole Kolomboka, pole Kolomboka, pole. Wengine wanasema tulikuwa tumekukosa tangu jana hatu ya kupata. Vraiment nasema merci sana. Muponde subscribe kama una ndugu zako, kama una rafiki zako, kama una grupe zako, tuma mbali kabisa na waambie waponde subscribe. Watu wa Bukavu tunawasalimu sana, watu wa Amerike huko Asia, Oceania, kote tunawasalimu tena sana kabisa. Na hapa nimewasalimu wengi sana kama vile Papa Freddy kabisa tunakusalimu, na tukisalimia watu wa Kamituga huko kabisa, ngambo za Mapale huko tunawasalimia, Lugushwa tunawasalimia, Kakemenge tunawasalimia, Kitutu tunawasalimia, lakini nawasalimia Kakemenge pale Kubake, watu ambao wanatumika pale Kubake pale kabisa, ninawasalimia kabisa. Wandugu wote wa kanisa la Seneka Kakemenge wote tunawasalimu kabisa. Wandugu wote wa pale ku projet ya huko ngambo za Zibo huko kabisa tunawasalimia. Wandugu wote wa Makalanga tunawasalimia kabisa, nyote kwa pamoja tunawasalimia. Wandugu wote wa huko Ozwele tunawasalimia, tukisema ya kwamba Kolomboka mwenyekiti mwenyewe anaendelea kuwapenda sana kabisa. Tunaendelea kupiga mweleka adui kabisa ngambo ya media kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, usijali mwenyekiti kabisa, twende polepole, tutapanda. Waambia kama tunaenda polepole na tutapanda, monte a puissance. Monte a puissance ku Josue TV Kolomboka pamoja na Holly Official. Hapa kabisa mimi nakwambia kabisa ni monte a puissance. Holly Official imekuja ku monte a puissance. Tunataka kujuma moya tu tuko tushafika ku 10,000 personnes. 10,000 personnes kujuma moya, batuogope baseme kabisa tulizania kama anaisha, kumbe njo tunampatia sasa. Kwa mtu mwanazania sana kukata migulu, kumbe anakupatia gari. Ndio vile vinakuwaka tu mu maisha. Pour mieux sauter il faut reculer, njo banasemaka. Lakini tunaamini kama Mungu atatenda na Mungu atafanya ya ajabu sana. Najua kama Holly Official inaleta mabadiliko kabisa. Hata unaona kila kitu kyote tumebadilisha, logo tumebadilisha, kila kitu kyote. Na wazia watu wote ambao wanakuwa wanamemba wetu wameanza kuona kama kila kitu tumeanza kukibadilisha, sababu walitubeba, wakatuiba, wakatuzimishia kila kitu kyote, lakini hatujavunjika moyo mpaka hapa. Anayefanya mabaya ni sherti ataona kinyume ya mabaya, lakini kwangu mimi ninamsamehe, ninaona roho yake si kama yangu.
Na roho ya mkongomani si kama ya wale wa vinyanguzi wa M23 wakijiita ya kwamba wao ni Watusi, lakini si Watusi. Maana ninajua kama hawa ni wauaji, si Watusi kabisa. Hii mimi nakwambia ni kweli ndugu yangu. Hawa ni wauaji zaidi sana, na tunaamini kama watashindwa katika mipango yao yote ambao wanayo, watashindwa, sababu Mungu ndio muweza yote na Mungu anaweza kila kitu, kila kitu Mungu anakiweza. Ndio kwa maana mimi nitakwambia tu kama nimeezeka kabisa, hautanikosaka. Hautanikosa na hautanikosaka kabisa. Habari ya kila asubuhi sawa kawaida, tutaenda tu kama kawaida na kupanda monte à puissance, monte à puissance, sema monte à puissance. Kama wewe uko Holly Official number one, sema tu niko number one. Sema tu niko number one. Kama weye uko Holly Official number one, sema tu niko number one. Wala kama na wewe uko ndani ya kampuni ya Josue TV, hivi Josue TV inabakia kampuni, Holly Official inakuwa studio. Donc kampuni yetu yote kwa jumla itaitwa Josue, kampuni yetu itaitwa Josue TV, lakini hii chaîne yetu itaitwa Holly Official. Donc ni kusema yani tungali tunatumikia tu mkampuni ya Josue TV, na mimi ni ule ule tu Kolomboka pamoja na ekipe yetu yote. Tunasema kabisa tuko wengi, tuna ekipe kabisa ya wanaokuwa hapa Goma, wanaokuwa katika nchi ya Uganda, wanaokuwa Kenya, wanaokuwa mahali pote, tuko wengi tena tuko ekipe epolate. Na hapa nimemsalimu ndugu Shema antuka kabisa, nikimwambia Shema jambo kwako, sababu unaya Shema ni mmoja wetu naye kabisa kule kwao Rwanda, yeye ni Mnyarwanda na kwao ni Rwanda, na kabisa anapenda Kongo. Huyu ni Mkongomani Mnyarwanda ambaye anapenda Kongo zaidi na anapenda Wakongomani. Shema kabisa tunakusalimu kabisa tukisema mwiriwe kabisa, uko ni vizuri sana, na tunasema ya kwamba huu ni mmoja kusisi, sababu yeye hajatukana, hajasema mbaya kabisa Kongo yetu. Nawaza nyinyi wote mmemsikia, huyu ni ndugu yetu kabisa. Ni ile yenye presida wetu Fatshi Béton alisema hatuna probleme na wa Rwanda ama watu wa huko, tunayo kwa sababu ni wandugu zetu, ni wadada yetu, ni wakaka yetu, ila shida moya tunayo, tunakuwa na probleme na guvernema yao, yaani ni guvernema yao hawana. Na ndio kwa maana unaona hata nchi yetu inashindwa, inawezaje? Sababu Wakongomani wana huruma, wana huruma mno, wanashindwa hata gisi gani wanaweza wakafunge mpaka, sababu wanasema tukifunga mpaka ulu lukololo lwa watu ambao inatoka kule kuya kuuzisha huku ama kuya kuuza huku, tutawapona namna gani? Unaona kama Goma inakulisha watu wengi sana wa Rwanda, inakulisha watu wengi wa mji wa Gisenyi. Sasa wanaojiuliza tutakapofunga, tukifunga hapa hawa watu, hawa ndugu zetu ambao ni population, watu ambao hawajui lolote, watu ambao wanakufiwa, watu ambao wanafiwa kabisa, tutafanyaje? Ndio kwa maana guvernema yetu inakuwa polepole pole sana kwa kusema tufunge mpaka, sababu inaangalia kama vile natuchunga sisi wenyeji wa Kongo, na ni vile imesikia huruma kwa ajili ya watu wa voisin wetu ambao nao kabisa hawajui lolote, sababu ndani ya wavoisin wetu kuna wengine ambao hawajue lolote, lakini linafanyika lile libaya lote linafanyika kwa nguvu ya kiaskari, kwa nguvu ya kipolitics. Yani unaona kama Wanyarwanda ni wandugu ambao wamekuwa wandugu zetu, lakini population tunasema, lakini wale wa office, wale wakuu viongozi, wale ndio unaona kabisa wanaanza kutia chachu katikati yetu, maana sote Tulizaliwa ni wa Afrika na sote tunabidi tuwe wa Afrika. Wandugu wapendwa, nikikwambia tu kama mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye ninakupatia habari za leo. Ile ya kwanza ilikuwa tu ni maonyesheo ya habari ama introduction. Lakini sasa tunaingia katika punde za habari zetu. Katika punde za habari zetu Ngungu Ngungu kabisa, tumeona waofisa wetu wamekanyaga udongo wa Ngungu na kwenda kutizama mahali pa mapambano panaendeka namuna gani, na hapa tumemwona porte parole ama msemaji wa kiaskari wetu wa FARDC eloko ya makasi hapa mjini Goma, naye amekanyaga mamwita Ndjike Kaiko kabisa, ambaye yeye ni msemaji wa FARDC, naye kabisa amewasili huko pamoja na equipe technique yote ya FARDC, wanaenda kwenye terrain kuangalia eske bitu biko binaendeka namna gani. Hivi ndio tunapenda, eh? Tunapenda wale wa office wasibaki ndani ya mabiro tu, no, lakini waingie nao, waende nao kwenye terrain, waangalie kule ku terrain biko namuna gani, na hapa watajua rushwa iko inakuliwa mahali gani, watajua mahali pengine ambapo wanaweza wakatembelee ili kwamba wajue kile ambacho kinachoendeka. Ni hivi kabisa na ni mzuri sana. Tunashukuru wazalendo wa CMC VDP. Ai, ai, ai. Walishika mateka vinyanguzi, waliwashika mateka kabisa. Na walishika gari lao na kulichoma. Nakwambia kama ni hatari ndugu zangu. Nakwambia kama walichoma gari za vinyanguzi kiasi kikubwa. Walipochoma gari hizo hawa vinyanguzi, nakwambia walipata haya, walipata haya, walikufa wengi. Nakwambia wamoya meno iko nje, vingine vya mtumbu vinatoka. Yaani nikwambie kama wazalendo wa CMC hapa mtani Rutshuru, nakwambia ni simba za mwitu, simba zinazokuwa ndani ya poo. Nakwambia mambo iko matata kabisa. Labda wewe unaisikilia Ameriki, wengine wanaisikilia, lakini mimi acha nikwambie ukweli ya kwamba wazalendo wanaendelea kupiga vita kabisa vizuri sana, vizuri sana kabisa. Wanapiga vita vyao vizuri sana, na katika kupiga vita vyao vizuri wana mwenendo moya ya kutokurudi nyuma. Hii kitu imenichanganya sana wazalendo. Yaani wanayo desturia ya kutokurudi nyuma, pas de recul, la patrie ou la mort, angenyoke sikulume. Hai. Acha nikwambie tu kama waza shu watoto wa mama. Sai niko nakwambia wamezunguruka Masisi yote wakitembea wakifanya doria. Na hapa wameambia wakaaji wote wa muji wa Masisi ama wa village ya Masisi, mtu mwenye atatumika pamoja na M23 akifa, akipatwa na shida, asiseme kwamba tumefanya mubaya. Hii ni oli ndio wanasema, yani ni oni ni klaxon, yani wanawaambia mwenye tutaona anatumika na adui tutamkamata naye ni adui. Ukwe tunakujua, ukwe atukujue, ukwe uko ndugu yangu, ukwe uko baba yangu, na kuambia tukikuona unatumika na adui, na wewe utakuwa nani? Adui. Hii ni masemi ya M23.
Sababu watu wengi wameficha maadui ndani ya nyumba zao. Acha niwaambie hapa Kikuku M23 inapata moto moya ya ajabu, baadaye wanaanza ingia mupopulation, wanaanza beba population kwa nguvu, tena kwa nguvu sana. Lakini kuna wengine wa population ambao wanatumika na M23, na hapa kabisa inaonekana kuwa vibaya zaidi sana. Tunashukuru sana kwa guvernema yetu ambayo inaendelea kuwaza kwa ajili ya wakongomani wote. Acha kwanza tusome message, tujipe pole hapa, tusikie wenzetu wanasema nini hapa. Acha tusikie wandugu munasema nini. Erisa Rwandekeye anasema tunakupenda Kolomboka. Antuka nasema na mimi nawapenda sana, na leo mnanionyesha kabisa kama mnanipenda. Nafurahi sana kuona upendo wenu inapita. Na watu wa Bukavu, labda watu wa Bukavu, nataka nione upendo wenu. Watu wa Goma, tuangalie kuna wa Goma hapa lakini Mbonyayo Valentine anatuandikia tu love love love, I love you so much Mbonyamo Valentine. Valentin, aha. Elize Ninganza anasema nini? Kolomboka 5 juu ya 5 from Burundi, turabakunda chane. Aseme turabakunda chane, aseme anatupenda sana from Burundi. Oh mtama, natwe turabakunda chane, ni vizuri. Aha. Bishop Mbanyendera Koli anasema nini? Love. Merci Bishop. Thank you mtumishi wa Mungu, asante sana. Gasore Emmanuel anasema Kolomboka, courage kwa habari za kwako. Merci sana, asante sana kunipa courage. Na nimepana musenda. Nimepana musenda kwako, asante na mie nimekupa, nimeipokea msenda hii. Huyu ni Vianney Bakura anatuambia vile. Acha tuone mwingine, tuone wengine ambao wametupatia kabisa message, tuone. Akizimana David anasema kuto wote, tuko wote. Aha, tuko wote Kolomboka, mimi ni ko Burundi. Asante Warundi wote na watu wote wa Burundi, tunawapenda sana wandugu zetu, mlitoa damu na nyama kwa ajili yetu, na sisi tutatoa damu na nyama kwa ajili ya Burundi. Mwenye atagusaka Murundi hapa Mukongo tutamuoneshaka na shicha mtemakuni. Ehe. Safina Ndinayo anasema jambo Papa Kolomboka, pole sana kabisa, usijali, Mungu iko. Asante sana, tuko pamoja. Asante ndugu yangu Safina, Mungu iko na tuko pamoja. Aha. Mbavu Moya anasema pole sana Kolomboka, mambo itakuwa mzuri tu pole pole. Ndiyo najua kama mambo itakuwa mzuri ndugu yangu, na muendelee kuombea Holly Official number 1 kabisa, tuko pamoja. Huyu ni Gref anasema from Ibivugwa News. Yeah. From Bivugwa News. Hapa ni kwa Shema hapa kabisa. Tunawasalimia wote wa ndugu wetu kutoka kwa Bivugwa News Shema huko Kigali. Kabisa tunasema jambo kwenu mahali pote mnapokuwa. Watu wote ambao wanakuwa kwenye Shema Official ama kwenye Bivugwa News, Bivugwa News kabisa. Hapa tunasema bien kabisa, nikisalimia Bosco. Nasema jambo kwenu ndugu zangu. Alexi Akili anasema asante sana Papa Kolomboka, tujulisha kwamba adui ameiba mtandao wa zamani. Ni Alexi kutoka Goma Kiliji. Oh, watu wa Goma ndugu zetu banatuiba mabo, bashatuiba mabo antuka, lakini tuko tuna récupérer mabo, shi tuko izine. Tuko kampuni, hata wanaiba mabo Bo zetu ziko ndani ya kichwa hapa, mbo zetu ziko pa mumecho. Donc banaiba mabo, me tutalogota mabo, tutafanya mabo za nguvu sana, make batalumia tena roho. Batalumia roho. Thomas Akiamba anasema na kufuata toka Australia. Brismande kabisa, asante ndugu yangu kutoka Australia, tunawapenda sana. Imani Imana anasema hivi, Kolomboka wa kwetu. Ndiyo papa, niko wa kwenu. Antuka Gasore Emanueli anasema Kolomboka, habari za kwako, tunakufuata Marekani papa. Ndiyo papa, munifuate. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe.